Gidi, unajua lugha iko na maneno mengi sana. In fact, unajua kwamba vijana siku hizi wakiongea unaweza kaa hivi ushangae wamesema nini kwa sababu ya lugha ambazo wanatumia. Kama juzi nilikuwa hapa na Masawe, alikuwa anasema mambo ya pesa, anasema inaitwa chapaa, mara ni michuzi, alafu akasema pia ni nganya. Nikamwambia hapana, nganya si pesa, nganya ni matatu bana. Sasa juzi kuna msichana ameenda zake kanisani, mamake sasa alikuwa anataka kutumia chaja yake ya simu. Sasa akamuuliza, akamtumia tu text akamuuliza, naweza tumia chaja yako, can I use your charger? Wajua ule msichana akamjibu mamake, akamjibu akaeka 2 alafu akaeka 100. Unaona kama unaweka 2 hivi alafu 100 alafu akaeka 2 ingine. Ai, sasa mamake akashangaa huyu amezungumza nini Yeah, kwa text.
Kwa text.
Ameandika 2 alafu 100 alafu 2. Sasa unajua mamake akashangaa. Akauliza ni nini hii sasa? Ha, unamaanisha nini? Kumbe alikuwa anamwambia sasa tumia tu.
Sasa hiyo ni lugha gani? Oh, alafu 100 two.
Tu alafu 100 alafu tu. Atitumia tu. Sasa mamake alikuwa anashangaa, huyu msichana wangu ananiambia nini? Kumbe alikuwa anambia tumia chaja, hakuna shida, tumia tu. Sasa ndio nasema siku hizi ni vizuri kama wewe ni mzazi uweze kukua in life, yani uwe in sync na watoto vile wanafanya mambo yao. Otherwise utawachwa nyuma.
No, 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 no. No, ni vijana wenyewe wanafaa kuelewa ni nani wanaweza zungumza naye hivyo. Kama ni kijana mwenzake anaweza mtumia ujumbe kama hiyo, kwa hivyo kwa sababu ataelewa.
Yes.
Lakini sasa mamako unamtumia 200 na 2 alitumia tu.
Yes.
Sasa hiyo ataelewa vipi?
Sasa mama alishangaa.
We ambia vijana ukweli wa mambo, waache kutumia wazee ujumbe kama hizo.
Yes. Eh.
Eh.